Jambo.
Thank you.
Yemana alayonde.
Rastaman lazima kama good choir.
Woza woza. Eh?
Choir.
Good choir, choir.
Good choir upon the church.
Ah.
Wana belt out tune after tune. Jana nilikuwa kanisa.
Niaje?
Radio Jambo, vipi brother?
Fiti brother.
Naona una siri unataka kutobolewa Kenya.
Ya, kuna siri yenye nilikuwa nataka nitobolee anti yangu huko Kitale, akiwa huko Kitale.
Safi kama kawaida. Anti yako siri ni ya miezi ngapi ama miaka ngapi?
Siri ni ya miaka 2 brother.
Anti yako baba mamako na mamako na yeye ni masisters ama baba yako ni sister yake?
Babangu na as in, yeye na babangu ni masisters.
Haya, dakika 3 wa Kenya wanasubiri, toboa siri.
Sasa nilikuwa nataka nitobolee anti yangu akiwa huko Kitale, anti Lena, nimwambie kuwa kitu yenye nilifanya nikatoka kwa boma yake kama mimi kama mfanyikazi niliona nyoka fulani pale kwa fence yake karibu na nyumba yangu pale karibu mahali penye nilikuwa naishi. Sasa hiyo nyoka alikuwa ameivuga baba wa Macharia, alikuwa amevuga hiyo nyoka,
Hebu ngoja kidogo, umetupoteza.
Nashindwa sana venye unasema.
Sasa tueleze, huyu anti yako anaitwa Aunty Lena.
anaitwanga Aunty Lena ya
Ukaona nyoka kwake.
Aunty Lena alikuwa amekuandika kazi
alikuwa ameniandika kazi ya boma.
kama boma kuchunga boma
Kufagia, kulima.
Kama kuchunga boma brother, kama kuchunga boma.
Sasa vile ulikuwa unachunga ng'ombe katika pilika pilika za kuchunga boma ukapatana na nyoka.
Sasa nilipatana na nyoka kwa fence. Sasa hii nyoka nayo nikashindwa. Sasa before sasa nikapata watoto wa hiyo nyoka, sasa nikaua wawili.
Nyoka ilikuwa ya nani?
Nyoka ilikuwa mtu anaitwa Baba Macharia, ni jirani yake huko Kitale, Serende.
Ala, nyoka ni ya Macharia.
Ngoja, ni ya Baba Macharia.
Ya nyoka ni ya Baba Macharia, alikuwa anaitwa Baba Macharia.
Sasa ukaua watoto wa nyoka ya Baba Macharia.
Nikaua watoto wa nyoka ya Baba Macharia.
Baba Macharia siku hizi, Baba Macharia ni wa Mount Kenya.
Hapana, sio Mount Kenya, ni watu tu wenye wamenunua tu, ni Kitale. Unajua sasa Kitale nayo ni kubwa brother.
Yaani alitoka mlimani akakuja kufuga nyoka Kitale.
Hapana, ni watu ni mtu tu amechukua amerent, yani ni mtu unanunua shamba unacheki.
Ndio tunakuuliza, Baba Macharia ametoka mlimani.
Hata sasa sijajua sababu mimi nikikutanga kazi alikuwa anaitwa Baba Macharia. Sasa mimi namtambua kama Baba Macharia.
Okay, sawa. Sasa Baba Macharia, hii nyoka nini ilikufanya ukajua ni ya Baba Macharia?
Ya. Sasa kuna venye nilienda kwake ile harakati ya kulisha ng'ombe, nilienda kwake kukata nyasi, hii nyasi ya napier grass. Sasa ndo nikaona nyoka kubwa ikanielekeza sasa mpaka mahali penye inaishingi.
Yaani nyoka ilikwambia tu kuja nikuonyeshe pale naishi.
Yani
Hapana, sasa kwa hizo ma movements unaweza kwa sasa kwa hizo ma movements mimi sasa nilifuata nikajua mahali penye inaishi sasa.
Ngoja, ngoja brother. Wewe uliona nyoka kubwa badala ya kuogopa ukaanza kuifuata pale inaenda.
Ati unaifuata polepole mpaka mahali inaishi.
Sasa ujue sasa ile ukubwa wake kuna venye ilikingua njia, nikaona mpaka ma movement sikushtuka brother, yani ni ile kushtuka tu, lakini nilikuwa rada brother.
Sasa ukaifuata mpaka pale inaishi ukapata iko
Sasa nikaujua sasa ikipitanga nyoka kubwa ikipita hivi kwa nyasi kidogo, unaangalia imewacha some traces hivi.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa
Tunasema vile ulifika hapo ukapata watoto.
ya sasa kuna si nimekwambia juu, sasa nilikuwa nimeua watoto wawili.
Uliua watoto lini? Hiyo siku ya kwanza ama baadaye baadaye?
Ya. Hello? Hello?
Uliua watoto siku ya kwanza ama baadaye baadaye?
Niliua watoto kwanza. Sasa venye nilikumbana na hiyo nyoka nikaambia Baba Macharia, na akaniambia ati mimi nilimkosea sana, hiyo kitu ni yake na atanifanyia kitu mbaya. Sasa hiyo ndo kitu yenye ilifanya nikatoka huko Kitale.
Na kwa nini uliua watoto wa nyoka?
Sasa sikuwa najua. Sasa ujue kwake mahali penye zilikuwa zinaishi na kwangu mahali penye nilikuwa nalala na mahali penye nilikuwa nafanya vitu zangu ni kama 5 meters hivi.
Na hizo nyoka zishawahi kusumbua.
Ya kuna venye sasa unapata tu kanyoka tu, yani unapata kanyoka tu kwa floor unaipata tu, yani abruptly unaipata tu brother.
Gani hiyo ama ingine?
Hapana, sasa ni tungine sasa tutoko tudogo. Sasa unashangaa hii nyoka imepata wapi? Sasa ndo huyu sasa venye alinitishia sasa ndo nikaogopa sasa ndo nikatoka huko Kitale pia bila kuambia ni andi yangu.
Sasa unataka kuambia anti yako ni hiyo nyoka ya baba Macharia?
Kuna venye sasa zilikuwa zinakuja mpaka kwa nyumba sasa zinanitishia, alafu ile baba Macharia kuniambia ati nitakufanyia kitu mbaya ukiendelea hivyo. Sasa hiyo kitu sasa ndio iliniogopesha, hata mpaka siku hizi ananipigianga simu namwambia nitakuja tu, lakini nashindwa venye nitamwambia.
Hebu kwanza niulize, hizi ati ilikuwa inakuja kwa nyumba kukutishia aje? Inakutishia?
Nyoka inakutishia aje? Ilikuwa ina
Hapana, sasa ile kitu yenye nilimwambia ati niliua juzi, nimeua nyoka wawili. Sasa ndio hiyo kitu sasa, yani ilimkuza kwa roho brother, ni kama sasa
Tunauliza vile umesema hizo nyoka zilikuwa zinakuja kwa nyumba kukutishia. Zilikuwa zinakuja aje kukutishia?
sasa unaona sasa brother, kama yani umetoa hivi mlango kidogo, umefungua mlango hivi, unapata kanyoka kashaingia na hauoni rada ni gani brother.
So kakiingia kanafanya nini? Kanaenda kwa malazi.
ndio utishike.
Sasa kanaenda chini ya kitanda. Sasa sasa wewe unafagia hivi unakapata hivi, sasa unashangaa hii nyoka. Sasa ndo nikakuja nikapatanga baadaye after miezi 2-3 nikapata baba Macharia akiniambianga hivyo ati nitakufanyia kitu mbaya. Sasa ndo nikaogopa nikatoka huko.
Na ni nyoka sampuli gani? Ni python, pafa.
Ni nyoka ni sasa ule mkubwa wake ule mama yao, sasa venye niliwaona ya anakaa ni green green hivi, kuna rangi ya green green alafu na madoadoa fulani ya black black hivi.
Sasa ndiyo nyoka gani hiyo? Python, pafada, mamba.
Hiyo ni cobra. Hiyo ni cobra.
Sasa niliangalia tu ile sijajua vizuri ile magobra kutofautisha, lakini niliangalia tu ile rangi brother.
Hizi mbili uliua. Si uliua tutoto tuwili.
Ya niliua watoto wawili. Sasa hao wawili wenye niliua ni wote walikuwa tu pio kama mama yao, azini venye niliwaona.
Wanafanana na mama yao eh?
Wanafanana na mama yao, yani ukiangalia rangi ni green alafu kuna black black ndani ndani.
Oh.
Hii na ulikuwa na time ya kuzichungulia.
Kwani huyu mama yao ako na watoto wangapi?
Sasa hata sijajua, lakini mimi kwangu mimi niliua watoto wawili. Sasa ndo kuenda kule kukata nyasi ndo nikapatananga na hiyo. Sasa baba Macharia, unajua sasa baba Macharia naye ni mwalimu.
Na Macharia?
Macharia sasa ako nikatoi tu.
Oh. Sasa wacha nikuulize, unataka kutobolea anti yako siri kumwambia nini?
Ako
Ati alitoka Kitale.
nataka ni sasa, unajua sasa andi yangu sasa alishindwa, mbona mimi nimetoroka, mbona mimi nimetoroka kazi. Sasa ndo nilikuwa nataka nimtobolenge kuwa juzi amenisumbuaga ati nirudi huko, lakini nikamwambiaga nikakawia kawia kidogo, nikamwambia nitamjibu, lakini nataka nimtobolenge kuwa
Ni sawa, ni sawa. Ulitoroka ukaenda wapi?
hello.
Ulitorokea wapi?
Nilitorokea tu nyumbani tu, nikaenda tu nyumbani nikatulia. Sasa yeye venye alipatanga habari hata sikumwambia.
Brother, ulitoroka ukaenda wapi? Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Chimoi cha Mavele Massive.
Sasa uko Chamavele Massive.
Sasa venye nilitoka sasa hii niko Busia, mahali inaitwa Mabunge, mahali inaitwa Nambale Mabunge Massive.
Sasa uko unafanya nini?
Sasa huku nilikuja kufanyia sistangu kazi huku hivi, kuna kazi fulani alinichanga kazi ya boma tu tena.
Ala.
Na mtu wangu unaandikwa tu maboma za watu wenu. Kwani wewe una boma?
Hapana brother, ni hali tu ya kutafuta brother, unajua maisha ni kutafuta brother.
Hizo kazi ndio zinafanya unakutana na nyoka, unaona?
Umebobea kwa kazi ya kuchunga boma.
Hapana brother, sasa unakaa tu hivi mtaa. Sasa ndo nilikaa huko Chimoi nikaangalia huko Chamavele nikaangalia, maisha inipeleki vizuri.
Sasa unakaa kwa shemeji yako wewe.
Sasa brother, ni kung'ang'ana tu na life. Yeye pia anaelewa, ni mtu wa kuelewa brother.
Sasa anakulipa pesa huyo shemeji yako, yeye ndiye anakulipa ama dada yako ndiye anakulipa?
Sasa mimi huwa na deal na shemeji sasa, si deal na dadangu sasa.
Ala.
Ya.
Unadili na shemeji ndio umukamue vilivyo vyenye inafaa.
Zenye inafaa tu mdogo mdogo ni kukunywa tu maziwa, alafu si unajua tukiendaka meditation. Hata juzi nimeambia mbuzi nitobwenge siri, mbuzi naye anaenda hivi hivi.
Ala, kwani mlikuwa na mbuzi wapi?
Tulikuwa na yeye wapi?
Hadi
Kwani tulikuwa na yeye wapi?
kuna juzi yenye nilikuwa nataka nitoboe hiyo Jumatano. Sasa kuna network ya huku ground haikwangi mzuri. Si unajua network ya Busia na Uganda ziko yani ni hapa na hapa. Sasa network inasumbuaga.
So ni siri gani ulikuwa unataka kutoboa hiyo juzi?
Nilikuwa nataka nitobolee tu hivyo tu anti yangu tu nimwambie kitu yenye ilifanya nikatoka kwa bomba yake ni hizo manyoka zilikuwa zinaingia mpaka kwa nyumba, alafu sasa baba Macharia akanitishia venye nikiendelea hivyo atanifanyia kitu mbaya.
Haya, tobolea anti yako.
Sasa anti yangu ukiwa huko Kitale, nilikuwa nataka nikutobolee kuwa mimi Walker de Francisco kutoka kwa hiyo boma, si kutoka kwa ubaya, lakini jirani ndiye alikuwa na maneno mengi hadi akanitishanga ataniua, atanifanyia kitu mbaya nikiendelea kuua hizo nyoka. Akaona nyoka kubwa karibu na pale kwa ile fence karibu na nyumba ile ya wafanyikazi yenye ulijenga na wafanyikazi, hiyo nyoka iko karibu hapo. Ni hiyo tu mbuzi.
Haya, shukran basi.
Haya.
Kuwa na salimia shemeji eh.
Yeah, sawa. Si ni request kangoma kamoja
Gari.
kale ka Elephant Man Burning Spear.
I saw the elephants today.
Hiyo sasa nani mbuzi.
Lakini hukuona elephants, uliona nyoka.
Wewe uliona nyoka bwana.
Hapana, nataka iendee more fulani aitwanga Steve Mpoti akiwa hapa Mabunge na Mbale.
Safi. Haya, chonjo Steven Potmo, Steve
Oza.
Yeah, Steve Potmo.
Potmo eh. Akiwa Mabunge, ngoma yako umerequestiwa inakuja na huyu jamaa ambaye anaona nyoka.
Yeah.
Anakaa hivi anaona nyoka, anaona tutoto twa nyoka tunaingia kwa nyumba. Tutoto twa nyoka tuwili tunaingia kwa nyumba chini ya kitanda.
Tunamtishia
Tunafanana kama mama yao kwanza.
green na black black.
Tumefanana na mama yao uto tutoto. Hii ni kituo cha Wakenya.
Ni kitu tunaonanga mengi.
Tunasikia mengi tena na kama kawaida basi ndio hiyo kumwaya mtama.
Yeah. Unajua tunacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ndio maana wanataka yani ndio maana Muguka inataka na ipigwe tu marufuku.
Juu unajua huu mori hakuna siri, hizi ni jaba.
Hii ni jabaration huko Busia.
Hata hiyo ngoma ame request. Si wako tu na huo mori hapo.
Ni ya kusikiza.
Si ni ya kusikiza, yani ni ya neutralize nini hiyo siri ya hiyo utunzi yao.
Neti sasa.
Ndio wametunga pamoja wakiwa makwangkwang.
Wakaamua Wakenya wakiwa mawinguni meditation lazima wapate hadithi.
Watu utafuataje nyoka? Kwani wewe ni hivi?
Baba Macharia. Ala, na Karenga siku hizi pia mnafuga ma snakes eh?
Wachana huyu jamaa.
Hakuna. Hakuna.
Nani atoke mlimani aende kufuga nyoka Kitale?
Acha tutauliza Waruman. Waruman si yako huko Kitale. Ni Mkarenga. Karenga wa Kitale washajua hii maneno. Haya, ndio hiyo basi, kumoya mtama kuku wakiwa wengi. Chezea huyu jamaa mziki wake.
Yeah man.